Hamisi.
Timu inaenda kucheza na Burundi Jumatano, una uhakika kwamba ushindi utapatikana?
Ushindi lazima upatikane kabisa. Yaani mimi sina shaka juu ya hilo hapa.
Unaamini nani na nani wakiwepo ushindi lazima?
Bani hapo hapo hapo. Hapo kidogo ni njia panda hapo umeniacha kidogo.
Okay, sawa, lakini timu unaionaje?
Kwa timu yenyewe sina wasiwasi nalo kivile yani. Sina wasiwasi nalo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim Ramadhani.
Jumatano Tanzania na Burundi tunashinda?
Kwa uhakika 100% tunashinda. Ndio.
Nini kinakupa jeuri kwamba tutashinda?
Wachezaji wako vizuri. Nadhani wana morali nzuri tu ya kufanya vizuri. Ndio.
Kuwepo nani na nani mambo yatakuwa mazuri?
Nadhani Ajibu akianza itakuwa vizuri. Yondani wakina nani wale Nyoni, nadhani timu itakuwa vizuri. Wakina Mkude wakiwepo tu nadhani ushindi utakuwa ni uhakika.
Naitwa Karim Najabu.
Angalia Tanzania na Burundi Jumatano tunashinda?
Uhakika. Uhakika lazima tushinde afu 5-0 5-0.
Nini kinakupa jeuri kwamba tutashinda?
Kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna makipa wazuri na tuna kipa mzuri kutoka hapa hapa Kigoma anaitwa Juma Kaseja. Wengi sana hapa bodaboda tunasema wote tutaelekea huko Burundi na tushaandaa usafiri wetu kabisa, tunaelekea huko huko.
Umeondoka usafiri gani?
Tunaondoka na sisi na bodaboda.
Mtazamaji, hii ni Kigoma Tanzania. Kigoma sehemu ambayo ni karibu sana na Burundi, na hapa kuna Watanzania wengi ambao wanazungumza kwamba wana imani na timu ya taifa itakwenda kufanya vizuri, na wenyewe wanasema wanaondoka kwa usafiri wa aina yoyote, iwe bodaboda, daladala au mabasi. Kikubwa tukutane Bujumbura, waende kufanya kazi kwa ajili ya Taifa Stars ipate ushindi dhidi ya Burundi. Na hii ni Kigoma, safari bado inaendelea.